Ferrari's back.
Yes! Sì, ragazzi! Oh, mi senti? Mi senti? Grazie, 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 dai, forza Ferrari!
Sebastian Vettel bwana kwenye Langalanga anaondoka. Tuna muda mchache sana kuzungumzia hili. Hatima yake iko wapi na unafikiri kipi kimemuondoa Ferrari?
Kwa bwana Sebastian Vettel safari imekuwa ndefu kidogo kabisa, ambayo ni safari ya miaka 5 tangu aliposaini mkataba wa kujiunga na Ferrari akitokea Renault. Sababu kubwa inaweza kuonekana kwa nje, japo wao hawajaweka wazi kwa nini wamefikia uamuzi wa kuachana, lakini sababu kubwa ni ishu ya malengo. Malengo ambayo yalikuwepo kwa pande mbili zote.
Ndio.
Kwa maana Fernando Alonso wakati nani Sebastian Vettel wakati anatoka Renault alikuwa wa moto. Unaelewa? Wakati huo Ferrari wakiwa wamekosa ubingwa wa dunia kwa misimu kadhaa, baada ya kufanya vizuri kwa Michael Schumacher, baada ya hapo wakapotea, hawakuchukua tena ubingwa.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo wakawa wanatafuta mtu wa moto ambaye kwa umri wa Vettel kwa wakati huo akiwa na miaka 25, 26, 2015 anajiunga na Ferrari.
Ndio. Ndio.
Dunia nzima iliamini kwamba Ferrari watarudi kwenye zama za Michael Schumacher na kuweza kufanya vizuri tena kwenye ngazi ya kutwaa ubingwa wa dunia, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Alonso Vettel katika miaka yake mitano anakwenda watano huo ambao anamalizia mkataba wake, ameweza kuingia kwenye top 3 katika misimu mitatu tu, na katika top 3 hizo zote hajachukua ubingwa. Mara kadhaa, mara moja ameshika nafasi ya pili na mara mbili ameshika nafasi ya tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni malengo ya kwamba Ferrari kurudi kwenye zama za Michael Schumacher ambaye alichukua karibuni mara tano mfululizo akiwa na Ferrari, ikashindikana kufikiwa malengo hayo mpaka mwaka huu. Unaweza ukaona namna gani. Lakini kwa upande wa Alonso, hiyo ni kwa upande wa waajiri wake sasa, ambapo wamekuwa na mvutano mkubwa na president kwa ma principal kwa maana ya Formula 1 tunaita hivyo wa Ferrari bwana Mattia Binotto. Wamekuwa hawana maelewano mazuri kwa sababu Alonso yeye Vettel, Alonso jamani, mimi shabiki wa Alonso. Amekuwa akidai baadhi ya mabadiliko kufanyika ikiwemo engine. Engine za Ferrari zimekuwa zikilalamikiwa kufeli mara kadhaa na tumekuwa tukishuhudia hiyo mara nyingi. Lewis Hamilton wa Mercedes amekuwa akiwaburuza kwenye engo hiyo, engine zimekuwa zikifeli, lakini pia matairi imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo unaweza ukaona ni pande mbili ambazo kila mmoja alikuwa na uhitaji wake. Huyu hajatimiza malengo ambayo alikuwa nayo Ferrari, kwa maana walitegemea atakuwa ubingwa wa dunia, lakini pia naye hajatimiziwa baadhi ya mambo. Kwa hiyo sehemu mbili, pande mbili hizo zitafikia makubaliano ya kuachana, ambapo fedha haitajwi kama sehemu ya wawili hao kushindwana, bali ni masuala kama hayo ya uboreshaji.
Makubaliano. Okay.
Lakini kikubwa ni kwamba Ferrari wana struggle kabisa.
Wana struggle.
Wana struggle. Mara ya mwisho kutoa ubingwa ilikuwa ni zamani Michael Schumacher 2004 hiyo.
Oh. Okay.
Elewa?
Muda mrefu sana unajua.
Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo wana struggle, wamekuwa wakiishia nafasi hizo na wamekuwa wakijaribu kujenga madereva kadhaa wanaokuja, lakini kutokana na kivuli cha Vettel wamekuwa wakishindwa kuwa na mwendelezo mzuri. Kama sasa hivi kuna bwana mdogo Charles Leclerc ambaye ana miaka 22 anafanya vizuri sana na alikuwa anampa pressure kubwa Vettel pamoja na Lewis Hamilton na kina Valtteri Bottas wa Mercedes, lakini kutokana na kivuli cha Vettel amekuwa hafanyi vizuri, na kwenye Ferrari, kwenye Formula 1 ama langalanga kabisa, kivuli na chenyewe kipo kama cha Messi na Neymar Barcelona, na kwenyewe kipo.
Naam. Ndio.
Mara nyingi umekuwa hufanyi vizuri mbele ya yule anayekuwa bora sana kwa wakati huo. Ni ngumu sana wewe chipukizi kufanya vizuri. Unakumbuka ile story ya 2016 Nico Rosberg
Yeah, Mjerumani yule. Ndio.
ambaye alilazimika kustaafu muda mchache baada ya kuchukua ubingwa.
Yeah.
Ilikuwa story yao nayo ilikuwa ni hivyo hivyo. Lewis Hamilton yupo kwenye ubora, Nico Rosberg naye akawa na msimu mzuri sana 2016 akaweza kuchukua ubingwa kwa kupishana pointi 5 tu na Lewis Hamilton, wote wakiwa Mercedes. Lakini Nico Rosberg hakuona kabisa nafasi ya kuweza kuendelea kupewa nafasi na yeye ya kuonesha alichonacho, kwa sababu tayari brand ya timu ya Mercedes ilikuwa ni Lewis Hamilton kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu sana kufanya vizuri mbele ya kivuli. Ila sasa replacement, kabla tujaenda kuangalia ambaye ambako anaelekea sasa bwana Sebastian Vettel, Ambaye ni bingwa mara nne wa dunia. Sasa wanaotajwa sana Champista kwenye hili ni madereva wawili, Daniel Ricciardo ambaye amekuwa akimpa presha kubwa sana.
Ndio.
Daniel Ricciardo huyu yuko Renault, amekuwa akimpa presha kubwa sana Lewis Hamilton katika hizi mara tano ambazo amechukua, amekuwa ni mshindani, lakini pia bwana mdogo Valtteri Bottas ambaye naye pia yuko Mercedes, naye amekuwa akimpa changamoto kubwa sana.
kutoka Mercedes
Sasa unaweza ukatazama nafasi ya Valtteri Bottas kwenda Ferrari ni kubwa zaidi kutoka Mercedes. Kwa nini?
Na kwenyewe anachezea kivuli kule
Kwa sababu anachezea kivuli cha bwana Lewis Hamilton.
cha bwana Lewis Hamilton.
Sasa na Lewis Hamilton haonyeshi kama ni wa leo au kesho kuondoka.
Sasa no. Sasa
Unaona kila siku anawasha moto.
unamuona wapi kwa sekunde moja tu unamuona wapi Vettel?
Na Bottas anaweza akaenda Mercedes, lakini sasa anapoelekea
Nakuulizia Vettel.
Bwana Sebastian Vettel naiona nafasi yake akirudi Renault.
Kwa heri.
Kwa nini?
Kwa heri, kwa heri. Wewe shikilia hiyo, tutakutana kwenye YouTube.
Sebastian Vettel takes the checkered flag and wins the Singapore Grand Prix.
Yes, Sebastian, P1, nice job. 1 and 2 for Ferrari. Awesome job, well managed.
It's a race win that's been a long time coming and well worth the wait as far as he's concerned.